Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo kwanza ni maafisa wa Israel wametoa taarifa kwamba uharibifu uliotokana na mashambulizi ya Iran katika Israel atachukua miaka mingi kuweza kusawazishwa majengo yaliyoharibiwa na kubomolewa ili mji uweze kukaa sawa kama ilivyokuwa. Hali kadhalika tutakuwa na taarifa ya mamluki wa Kimarekani, askari waliokodiwa kutoka Marekani ambao wamekuwa wakiua Wafalastini katika ukanda wa Gaza, na katika kipindi cha mwezi mmoja tu tayari wameua Wafalastini wapatao 550. Kule Uturuki maandamano yameshamiri kulaani katuni zilizochapishwa katika moja ya magazeti zikimdhihaki na kumvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na taarifa ya shirika la Umoja wa Mataifa UNRWA imesema kuwa watu wa Gaza wanazirai na kupatikana wameanguka mabarabarani ovyo kwa sababu ya njaa, na hilo linatokana na Israel kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia katika ukanda wa Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada kwa ajili ya wakimbizi wa Falastini UNRWA limetangaza Ijumaa Julai 4 kwamba ukanda wa Gaza unasumbuliwa na hali mbaya na kwamba njaa imekithiri katika eneo hilo na watu wanazimia barabarani kutokana na njaa kali. Shirika hilo limetahadharisha kwa mara nyingine tena kuwa hali ya mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza ni uhaba mkubwa wa bidhaa na chakula. Shirika la Umoja wa Mataifa limetangaza kuwa kila kitu kinakaribia kuisha kwa watu wa ukanda wa Gaza, huku kukiwa na ukosefu wa chakula, dawa na matibabu na maeneo salama kwa ajili ya hifadhi. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imenukuu ripoti ya UNRWA na kutangaza kuwa mfumo wa kusambaza misaada wa sasa huko Gaza unaamiliana kinyume na ubinadamu na familia zenye njaa na hofu zilizojeruhiwa na zilizochoka za Wafalastini. Shirika hilo limeeleza kuwa kuna mgogoro mkubwa wa njaa na ukosefu wa chakula katika ukanda wa Gaza na kwamba wakazi wa eneo hilo wanazimia mitaani kutokana na njaa inayoongezeka. Taarifa nyingine ni ile iliyokuja kutoka bara la Ulaya ambapo mkuu wa zamani wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kuwa mamluki wa Kimarekani waliokodishwa na kupelekwa Gaza wamewaua Wafalestina 550 huko Gaza katika mwezi mmoja uliopita, akishutumu Baraza la Ulaya na Tume ya Ulaya kwa kukaa kimya juu ya matukio hayo. Taarifa iliyotolewa jana katika ujumbe wake kwenye akaunti yake ya X, Josep Borrell amesema katika mwezi mmoja uliopita Wafalastini 550 waliokuwa na njaa waliuawa na mamluki wa Kimarekani waliokodishwa na kupelekwa Gaza walipokuwa wakijaribu kupata chakula katika sehemu ya usambazaji zilizoainishwa na taasisi ya masuala ya kibinadamu ya Gaza ambayo inasimamiwa na Marekani na Israel. Borrell ameelezea kitendo hicho kuwa cha kutisha, akilituhumu Baraza la Ulaya na Tume ya Ulaya kwa kutochukua hatua yoyote dhidi ya uhalifu unaofanywa huko Gaza. Mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli ikisaidiwa na nchi kadhaa za Magharibi, hususan Marekani, yamesababisha vifo na majeruhi zaidi ya Wafalestina 192,000, wengi wao wakiwa watoto na wanawake, na wengine zaidi ya 11,000 wasiojulikana waliko. Mamia kwa maelfu wamekimbia makazi yao na njaa inaendelea kuchukua uhai wa Wafalestina wengi, hususan watoto wadogo. Idadi ya waliouawa shahidi inaendelea kuongezeka huku kukiwa na upatanishi wa kikanda wa mazungumzo ya kusitisha mapigano, huku zaidi ya Wafalestina 300 wakiuawa katika siku mbili zilizopita, kulingana na ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Gaza. Pia kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, Wafalestina wasiopungua 118 wakiwemo waombaji misaada 12 wameuawa na wengine 581 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza muda wa saa 24 zilizopita hadi kufikia saa 9 na dakika 25 kwa saa za Afrika Mashariki ya jana Ijumaa Julai 4. Hapo awali vyanzo vya matibabu vya Gaza viliripoti kwamba watu wasiopungua 33 waliuawa siku ya Alhamisi Julai 3 wakati wakitafuta chakula katika vituo vya misaada. Taarifa nyingine ni ile inayotoka kwa moja kati ya maafisa wa Israeli ambao wanasema kujengwa upya uharibifu uliotokana na mashambulio ya Iran Kutachukua miaka mingi. Huku vyombo vya habari vya Israel vikifichua kidogo kidogo kiwango cha uharibifu uliosababishwa na jibu la makombora ya Iran, maafisa wanakiri kwamba eneo la Tel Aviv limepata uharibifu mkubwa wa kimuundo ambao utachukua miaka kukarabatiwa. Kulingana na Maariv, gazeti la Kibrania la Israel, Tel Aviv ilirekodi idadi kubwa zaidi ya uharibifu wa majengo kutokana na mashambulio ya makombora ya Iran yaliyofanywa kujibu uchokozi wa hujuma ya Israel dhidi ya ardhi ya Iran iliyoanza siku ya Ijumaa Juni 13. Takriban majengo makubwa 200 yalipata uharibifu mkubwa wa kimuundo huku kadhaa yakihitaji kubomolewa kabisa. Maeneo yaliyoathiriwa ni pamoja na Tel Aviv, Ramat Gan, Bnei Brak, Givatayim, Holon, Bat Yam, Ramat Hasharon na Herzliya. Makala hiyo inaongeza kuwa Ramat Gan, Bat Yam, Holon na Bnei Brak ni maeneo ambayo yalipata uharibifu mkubwa sana, kwani makombora yalipiga moja kwa moja maeneo mengi katika mji huo. Ripoti hiyo inatolewa huku kukiwa na udhibiti mkubwa wa vyombo vya habari na uchujaji mkubwa wa habari. Ingawa idhaa rasmi ya Israeli imechuja kiwango cha uharibifu uliosababishwa na makombora ya Iran, lakini ripoti huru na za ndani kama hii kutoka kwa Maariv zinaeleza kuweko hasara kubwa ya kimuundo ya kiraia. Huko Uturuki, maandamano makubwa yamefanyika mnamo Julai 3 ambapo waandamanaji wameandamana kulaani katuni za kumvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mamlaka za Uturuki zimesema kuwa zimeanzisha uchunguzi kuhusu kuchapishwa kwa katuni inayohusishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na jarida la Limon, na wamemkamata mchoraji katuni, mhariri mkuu wa jarida hilo na mkuu wa taasisi hiyo. Watu waliokamatwa wameshtakiwa kwa kutusi maadili ya dini ya Kiislamu. Gazeti hilo limekanusha vikali madai hayo katika taarifa yake. Picha hiyo haimwashirii mtume wa Uislamu, ilisema taarifa ya jarida hilo. Kufuatia msukosuko kwenye mitandao ya kijamii kuhusu katuni hiyo, video zilizotolewa zikionyesha umati mkubwa wa watu waliokusanyika mbele ya jengo la jarida hilo wakiimba idumu sharia, wakiomba na kupiga takbir Allahu Akbar. Polisi waliwazuia waandamanaji waliokuwa wakijaribu kuingia katika jengo la gazeti hilo. Waandamanaji hao waliokuwa na hasira walipaza sauti kulaani hatua ya jarida hilo ya kumvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutoa mwito kwa wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Taarifa nyingine ni ile inayosema kuwa makampuni kadhaa ya kimataifa yanahusika katika mauaji ya kimbari ambayo hadi sasa yanaendelea huko Gaza. Ripota maalumu wa hali ya haki za binadamu katika ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu wamesema kuwa makampuni kadhaa ya kimataifa yanahusika katika mauaji ya kimbari ya Gaza. Francesca Albanese amesema hayo katika ripoti yake kwamba zaidi ya makampuni 60 ya kimataifa yanahusika katika jinai za Israel huko Gaza. Albanese amesema ripoti hii ilitayarishwa kwa kuzingatia zaidi ya hati 200 na taarifa kutoka kwa serikali, watetezi wa haki za binadamu, makampuni na wasomi. Ameeleza kuwa hatua ya makampuni ya kimataifa katika mauaji ya halaiki ya Gaza kuwa ni sehemu ya kampeni ya mauaji ya halaiki, na kuongeza kwamba wakati maisha ya Gaza yanaharibiwa na ukingo wa Magharibi unakabiliwa na mashambulizi yanayoongezeka, ripoti hii inaonyesha kwa nini mauaji ya kimbari yanaendelea, kwa sababu ni faida kwa wengine. Katika orodha iliyochapishwa na Albanese, majina ya makampuni makubwa vile Lockheed Martin na Leonardo yanaonekana. Kulingana na ripoti hii, silaha zao zilitumika katika mashambulizi dhidi ya Gaza. Katika sekta ya mashine, makampuni ya Caterpillar na HD Hyundai yametajwa kwa kutoa vifaa vilivyotumika katika uharibifu wa mali za Wafalastini katika ukingo wa Magharibi na katika ukanda wa Gaza. Francesca Albanese ambaye ni ripota maalumu wa hali ya haki za binadamu katika ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu, pia inasisitiza kwamba makampuni makubwa ya teknolojia ya kimataifa yana jukumu kubwa katika mfumo wa ufuatiliaji wa Israel na uharibifu unaoendelea kwa upande wa Gaza. Miongoni mwao ni Alphabet, kampuni kuu ya Google, Amazon, IBM na Palantir Technologies. Hali kadhalika, Marekani imeendelea kuiuzia Israel silaha ili kuendeleza na kuimarisha zaidi mauaji ya Gaza katika lengo la kuhakikisha kwamba hatimaye Gaza inabakia mikononi mwa Marekani na Israel. Serikali ya Marekani imeidhinisha mauzo ya silaha yenye thamani ya dola milioni 510 kwa utawala wa Kizayuni wa Israel ikiwa ni mwendelezo wa uungaji mkono wa kijeshi wa Washington wakati mauaji ya kimbari yanayoendeshwa na Israeli dhidi ya watu wa Gaza yanaingia mwezi wa 21. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuwa uhamisho huo wa silaha unalenga kuiwezesha Israeli kuendeleza na kudumisha uwezo wake kuwa imara zaidi kijeshi, ikidai kuwa ni muhimu kwa maslahi na usalama wa taifa la Marekani. Mkataba huo wa silaha uliidhinishwa kupitia mpango wa uuzaji zana za kijeshi kwa nchi za kigeni na kutangazwa rasmi na bunge la Marekani siku ya Jumatatu Juni 30. Serikali ya Marekani imedai kuwa mauzo hayo hayatabadilisha usawa wa kijeshi wa msingi katika eneo la Mashariki ya Kati. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni ya Israel, alimsifu rais wa Marekani Donald Trump mapema mwaka huu kwa kusema Donald Trump ni rafiki mkubwa zaidi ambaye Israeli imewahi kuwa naye katika ikulu ya White House. Ameonyesha hilo kwa kututumia silaha zote zilizokuwa zimekwama. Tangu Oktoba 7, 2023, wakati utawala wa Kizayuni ulipoanzisha kampeni yake ya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza, takriban Wafalastini 56,674 wameuawa na 134,105 kujeruhiwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Makadirio mengine yanataja idadi hiyo kuwa ni zaidi ya Wafalastini 100,000 waliouawa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Licha ya ukosoaji mkubwa wa kimataifa kuhusu uhalifu wa Israeli dhidi ya binadamu huko Gaza, Marekani inaendelea kuipatia silaha na msaada wa kijeshi, ikipuuza maonyo kuwa uungaji mkono huo unaifanya kuwa mshirika katika vita hivyo vya maangamizi na uharibifu. Haya ndiyo yanayoendelea huko Palestine, ambapo Israel inaendeleza mauaji ya kimbari, mauaji ya kikatili, mauaji ya kinyama bila kuwa na chembe ya huruma wala chembe ya ubinadamu. Tafadhali, ikiwa wewe ni mwanamizani, usikose kutumia wakati wako kufikiri juu ya hali walionayo wa Palestine, ukatumia nafasi yako katika ibada zako wakati wa mchana na usiku kuwaombea Wafalastini na vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu azivunje nguvu za Wamarekani na Israel ambao wamedhamiria kuangamiza Wafalastini wote kwa nia ya kutaka kulichukua eneo la Gaza ambalo lina mali nyingi zaidi ambalo wanalihitaji kwa ajili ya maslaha yao na kuwanyang'anya watu wa Gaza haki yao ya kuishi katika ardhi yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.